Karibu katika Jambo la Leo la Aprili 29 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Jumla ya maombi 14 yenye lengo la kutaka kuachiliwa huru kwa wafungwa wenye tatizo la afya ya akili yaliyowasilishwa katika Wizara ya Katiba na Sheria katika kipindi cha kati ya Julai 2023 hadi Aprili ya mwaka huu, na tayari amri ya kuachiliwa huru wafungwa hao imetolewa. Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Pindi Chana ameeleza hayo bungeni Dodoma hii leo wakati wakiwasilisha mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/25 na kuelezea kuhusiana na urejeshwaji wa watuhumiwa wa matukio ya uhalifu katika nchi walizotoka. Sanjari na hayo, Balozi Dr. Chana ameongeza kuwa wizara hiyo imeendelea kutoa elimu kuhusu masuala ya kikatiba na utawala wa sheria kwa umma kupitia vyombo vya habari, ambapo mpaka sasa jumla wananchi wapatao 267,323 wamefikiwa na elimu hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu kwa upande wa Tanzania Bara, na kwa upande wa Zanzibar, Wizara imeshirikiana na Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, ambapo tumeandaa rasimu ya mkakati wa kitaifa wa kutoa elimu ya katiba na uraia kwa umma. Lengo la mkakati huo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa katiba, ikiwa ni pamoja na kufahamu haki na wajibu wao kwa taifa.
Tawi la Chama cha Mapinduzi CCM Ihaya Buyaga lililopo mkoani Geita limetoa kadi za bima ya afya zaidi ya 100 kwa wazee wanaishi kata ya Kilangalala, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita. Akigawa bima hizo kwa wazee hao, mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amesema chama hicho ngazi ya tawi kimefanya jambo jema kugharamia bima kwa wazee, kwani mara nyingi wazee wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kukosa fedha za matibabu. Mmoja kati ya wazee walionufaika na bima hizo na mwananchi aliyeshuhudia zoezi hilo wamesema upatikanaji wa bima hizo utawarahisishia wazee upatikanaji wa huduma za matibabu, kwani awali walikuwa wakishindwa kupata huduma za afya haraka kutokana na kushindwa kumudu gharama.
Nashukuru sana katika kufanikiwa kupata baraka, kupata bima ni moja ya jambo la msingi sana utekelezaji wa dawa. Mimi nafuata masharti ya katika hali yangu. Mimi nataka hali yangu inaendelea vizuri kutokana na ninavyotumia dawa ambayo farijika kupata hii bima na kufanyaje na kupata dawa, na nitaendelea kutumia hii dawa, hata mchango wangu utafanyaje, hautanisumbua zaidi kufanya hata shughuli zangu.
Nadhani na imani kubwa na wazee hawa leo wameshukuru na baraka nyingi wameondoka nazo, maana walikuwa wanapata tabu sana mtu anapougua ghafla kupata kwenda kutibiwa hospitali.
Na watu 42 wamefariki katika mafuriko katika eneo la Mai Mahiu katikati mwa Kenya baada ya bwawa kupasuka hii leo, na kwa mujibu wa maelezo ya polisi ni kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya X na vyombo vya habari vya Kenya, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya na mamlaka barabara kuu zimeonyesha matukio ya baada ya mafuriko, miti iliyokatika na gari moja iliyokwama kwenye magongo na matope. Kamanda wa polisi wa Naivasha Stephanie Kirui kufikia wakati huo alipokuwa akizungumza, walifanikiwa kupata miili 42 ikiwemo miili ya watoto 17 kufuatia tukio la asubuhi ya leo ambapo kingo za bwawa zilipasuka katika eneo la Kijabe na shughuli za uokoaji na utafutaji zinaendelea. Mapema Jumatatu ya leo, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema liliwapeleka watu kadhaa kwenye kituo cha afya Mai Mahiu kutokana na mafuriko hayo, na hadi sasa idadi ya vifo kutokana na mvua kubwa na mafuriko tangu mwezi uliopita imefikia zaidi ya 140 nchini Kenya. Nukta ya Jambo la Leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, X, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.